Global TV tumepata nafasi ya kutembelea katika banda la Optical Center, kliniki ya macho hapa katika viwanja vya Sabasaba, na kwa msimu huu wameweka punguzo, ukipima macho na kununua miwani kuna punguzo la 50%. Na hapa niko na mteja ambaye tayari yeye ameshapata hizo huduma, atatueleza zaidi pengine huduma amezionaje. Dada, habari yako?
Salama, naitwa Esther Thomas.
Unaitwa nani? Huduma za hapa umezionaje?
Mimi ni washukuru wa Optical Center kwa sababu wamefanya punguzo, unapokelewa vizuri, unahudumiwa vizuri. Nafikiri wametusaidia kwa upande mwingine.
Ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa ukikutana nacho mpaka ukasema sasa inabidi niende nikapime macho?
Mimi mara nyingi natumia sana laptop, natumia simu. Kuna kuta muda mwingine macho yangu yanaonyesha ukungu, nakuwa yanatoa machozi. Sasa leo katika kuja Sabasaba huku pita pita yangu nikaiona hii, nikaona nitumie hii fursa kwa sababu pia ni punguzo.
Huduma umezionaje?
Ziko vizuri kwa kweli.
Unawaambia nini watu wengine ambao wanasumbuliwa na macho hawajapata nafasi ya kufika Optical?
Mimi nawashauri kitu kimoja kwamba ni heri waje kwa sababu punguzo lipo. Alafu pia ukishahudumiwa wanakupa muda. Umeelewa? Ukishapewa ule muda wanakuambia siku utakayorudi hautalipia tena kwa sababu tayari umeshalipia. Kwa nini? Kuna punguzo. Kwa huduma zao mimi naona ni nzuri, pia ni rahisi kwa sisi kipato cha kawaida.
Kwa hivyo umeshapata miwani au unasubiri process za vipimo?
Nimeshapata vipimo, nimechekiwa, nimepewa dawa kwanza kwamba endapo nitakuwa sijakaa sawa ndo waniletee miwani. Kwa hiyo nimepewa kwanza dawa nikatumie, nikishamaliza kutumia dawa nikiona bado hali iko vile vile watanipatia miwani.
Naitwa Ana, nimesokea Mbagala. Nimefika hapa ilikuwa mida ya saa tatu tatu hivi. Kwa hiyo nilikuwa ninazunguka, nilikuwa natafuta banda, nilikuwa sijaliona, ila nashukuru nimeelekezwa nikafika hapa. Nilikuwa nasumbuliwa sana na macho, macho yangu yalikuwa yanatoa machozi, yanawasha, siwezi kuona vizuri kwenye jua. Nimefika hapa nimehudumiwa vizuri Optical Center, nawashukuru, bei zao ni nafuu. Karibuni wote, msiwe na wasiwasi ya bei. Bei ni nafuu kabisa.
Na hiyo miwani ulioivaa umeipata hapa hapa Optical?
Ya, nimeipendwa na rangi nzuri, wana option mbalimbali, zipo wana miwani classic. Ya, wapo vizuri.
Huduma zao umezionaje?
Wapo vizuri kwa kweli, wateja wanachangamkiwa, wakija mteja anapokelewa vizuri, hakuna foleni, yani mnaondoka haraka haraka.
Kwa majina naitwa Wilson Chamshama, ni Operation Manager wa Optical Center Specialized Eye Clinic. Tupo kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ya 46 2022. Tumekuja na ofa, tumeanza tarehe 28 mpaka tarehe 13 mwezi huu wa 7. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wanaendelea kutembelea mabanda yetu waje kwenye banda letu la TWCC opposite na Maliasili. Karibuni sana sana sana, ofa inaendelea. Kupima ni nusu bei, nikimaanisha shilingi 5,000 tu. Baada ya hapo miwani zinatoka kwa bei ya ofa kwamba 50% off. Kama miwani ilikuwa 100,000, hapa itakuwa shilingi 50,000. Karibuni Watanzania wote na wageni ambao wanakuja kutembelea mabanda haya ya maonyesho ya 46 waje kwenye banda hili la TWCC.
Umesema sasa hivi ni 5,000 kupima, pengine mwanzo ilikuwa shilingi ngapi?
Kwa kawaida mtu akija kupima macho ni 15,000, lakini kwa sababu ya msimu huu wa Sabasaba tumeweka kipimo, na kipimo ni shilingi 5,000 tu. Mwanzoni ilikuwa 15,000, ila sasa hivi ni shilingi 5,000. Kwa hiyo mtu atakuja, tutampima macho kwa kutumia mashine za kisasa kama mnavyojionea. Karibuni sana.
Pengine mtu ambaye anakutazama sasa hivi akiona dalili zipi hasa za macho basi awai mapema Optical Center?
Kwa mtu yote ambaye anaona ukungu, anashindwa kusoma maandishi madogo, aje kwenye mabanda hii la TWCC karibu na Maliasili, tutampima macho na tutamwambia tatizo lake ni nini. Kwa mawasiliano zaidi anaweza akatupigia simu ni 0764957599. Karibuni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.